Nini kufa? Kufa ni kuepukana roho kiwiliwili, au kufa ni kukatika matumizi ya roho kwa kiwiliwili na kukosa kiwiliwili ala yake, na kumwepusha mtu na amali yake na watoto wake na mke wake. Kufa inakata utamu wa maisha ya kilimwengu na kwenda ulimwengu mwingine. Mtu ambaye alikuwa akifurahi maisha ya ulimwengu amepata hasara baada ya kufa. Na yule ambaye alikuwa akifurahi kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi atapata neema kubwa na inakamilika kufaulu kwake. Watu wengi hudhania ya kwamba mtu anapokufa na akazikwa amemaliza kila kitu na amepumzika na ulimwengu, wala halimjii yeye jambo lolote. Kudhania hivyo ni kosa kubwa, bali hakika mwanadamu baada ya kufa anaingia katika maisha mapya, maisha ya barzakh, na kutoka maisha ya barzakh huenda kwenye maisha ya akhira ambayo ndiyo maisha ya mwisho na ya milele. Ndugu zangu Waislamu, tuangalieni kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinasemaje kujibu suala hili, famadha ba'da al-maut, nini baada ya kufa? Hakika Qur'ani imebainisha wazi na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatakayotokea baada ya kufa. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu annahu haddathahum anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala innal 'abda idha wudi'a fi qabrihi wa tawalla anhu ashabuhu wa innahu la yasma'u qar'a ni'alihim ataahu malakani fayuq'idanihi fayaqulan ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul limuhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa amma al-mu'min fayaqul ashhadu annahu 'abdullahi wa rasuluhu, fayuqalu lahu انظر إلى مقعدك من النار قد أبدلك الله به مقعدا من الجنة، فيراهما جميعا. قال قتادة: وذكر لنا أنه يفسح له في قبره. ثم رجع إلى حديث أنس قال: وأما المنافق والكافر فيقال له ما كنت تقول في هذا الرجل؟ فيقول: لا أدري، كنت أقول ما يقول الناس. فيقال: لا دريت ولا تليت. ويضرب بمطارق من حديد ضربة فيصيح صيحة يسمعها من يليه غير الثقلين. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati anapokufa mwanadamu na akazikwa, jambo la kwanza kabisa linalomjia ni fitna ya kaburi. Imepokewa katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim kutoka kwa Anas ibn Malik radhiallahu anhu warda, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, akiipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika mja anapowekwa katika kaburi lake na wakaondoka watu wake, anasikia mlio wa viatu vyao. Akasema wanamjia malaika wawili wakamkalisha, wakamwambia, unasemaje juu ya mtu huyu? Akasema, ama Muislamu atasema, nilikuwa nikushuhudia ya kwamba ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Akasema, ataambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema ataambiwa, angalia makao yako motoni, umebadilishiwa kuwa pepo. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atayaona makao mawili. Amesema Qatada, tumeelezwa hukunjuliwa kaburi lake dhiraa 70 na atajaziwa kila aina ya chakula. Ama aliyekufuru au mnafiki ataulizwa, unajua nini juu ya mtu huyu? Atasema, sijui, nilikuwa nikisema walivyokuwa wakisema watu. Ataambiwa, la darait wala talait, hukujua na wala hukusoma. Atapigwa nyundo ya chuma moja moja. Watasikia watu wote wasiokuwa viumbe aina mbili, yaani wanadamu na majini. Na imepokewa na Abu Ayyub radhiallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, amesema alitoka Mtume sallallahu Wasallam na jua limetoka, akasikia sauti ya Yahudi anaadhibiwa katika kaburi lake. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Kwa hivyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haswali swala yoyote ila alikuwa akijilinda na adhabu ya kaburi, na akaamrisha hivyo pia kwa watu wake. Kisha ataadhibiwa kafiri na mnafiki, na mu'min atastarehe. Basi tujiulize nafsi zetu, je, tumeandaa jawabu juu ya masuala ya kaburini? Ewe mja wa Mwenyezi Mungu, hakika hicho ni kiyama, kitakuja na hakina shaka ndani yake. Na baada ya yote atawafufua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walioko kwenye makaburi, na dalili ya haya yote ni aya hii tukufu. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Je, hamtambui mwanadamu ya kwamba tumemuumba kwa tone la manii, mara amekuwa hasimu yetu aliyedhahiri, na akatupigia sisi mfano, na akasahau kuumbwa kwake. Akasema, ni nani atakayehuisha mifupa na hali imesagika? Sema ewe Muhammad, ataihuisha yule aliyeiumba mara ya kwanza, na yeye ni mjuzi wa kila namna ya kuumba. Halafu atawakusanya watu wote kwa ajili ya hisabu. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanahshuruhum yawma alqiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'wahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Na tutawakusanya siku ya Kiyama hali ya kuwa wanakokotwa juu ya nyuso zao na hali ya kuwa ni vipofu, mabubu na viziwi. Makazi yao ni Jahannam. Kila moto ukifanya kusinzia, tutazidi kuuchochea uwake kwa nguvu. Haya ndiyo matukio ya kuogopesha. Utawaona watu wabaya na madhalimu na wanafiki wameinamisha vichwa vyao chini na macho yao chini pia, hawasemi isipokuwa ila yule aliyepewa ruhusa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyoyo siku hiyo zimefika kooni, wamekasirika na madhalimu, hawana muombezi wala rafiki mwenye kutiiwa. Na siku hii ndugu zangu, kiasi chake ni miaka 50,000. Ndugu zangu Waislamu, wakati huo watu watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna pa kujificha. Siku hiyo watu watatoka makaburini vikundi vikundi kwa ajili ya kuhesabiwa na kuona vitendo vyao, na itaanza hisabu. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ataletwa kafiri siku ya Kiyama aambiwe, waonaje lau ungekuwa na mjazo wa ardhi dhahabu, je, ungejikomboa? Atasema ndiyo. Ataambiwa, umeulizwa ambalo ni sahali kuliko hilo. Na katika mapokezi mengine, nimekuuliza ambalo ni sahali, yani jepesi kuliko hili, na wewe uko katika mgongo wa Adam, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukakataa na ukanishirikisha na viumbe vingine. Enyi Waislamu, haya ni baadhi ya yale yatakayotokea siku ya Kiyama, mbali na yale tuliyoghafilika nayo, na kila mmoja katika sisi atayajua yale yote aliyofanya katika maasi. Sasa ewe hakimu, ewe raisi, ewe bosi, ewe kiongozi, utatubia lini? Utaendelea hadi lini kudhalilisha watu, kuwatesa juu ya haki zao? Rudi kwa Mwenyezi Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala. Utamjibu nini Mola wako siku ya Kiyama? Je, hukumbuki neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna mchungaji yoyote aliyepewa uchungaji na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila atakufa siku atakayokufa, na kama atakufa ni mdanganyifu, basi ataingia motoni. Enyi mawaziri na manaibu, hamuogopi Mwenyezi Mungu kwa mlioyabeba juu ya mabega yenu? Je, mumejiandaa vipi na hali hii ya kutisha miongoni mwa fitna za kaburi na adhabu yake kukusanywa kwa ajili ya hisabu? Nini mmejiandaa na siku hiyo? Ewe mwenye kufanya khiana, je, utawacha lini khiana zako?
Utasimamisha lini swala? Rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe mwizi, utaacha lini wizi wako? Kwa hakika huna budi, lazima upite njia hii ngumu. Na wewe barobaro, umejiandaa vipi na siku hii? Hutaki kuoa, unaendekeza zinaa. Je, umejiandaa na siku ya kufa? Na wewe msichana, wadhani ya kwamba kifo hakitakuja kwako? Unajidanganya kwa ujana na uzuri wako. Hujui kwamba ujana ni maji ya moto, hayakawii kupoa. Na baada ya hapo vifunguliwe vitabu, na wenye kupewa vitabu ni watu aina mbili: ni mwenye kupokea kitabu kwa mkono wa kulia na mwenye kupewa kitabu kwa mkono wa kushoto. Kisha iwekwe mizani kwa uadilifu siku ya Kiyama. Wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyamati fala tudlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Baada ya hayo itakuja sirat na kila mmoja atapita njia hiyo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tuweze kufaulu katika siku hii nzito. Ayuha al-ikhwa, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadu al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم به من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم، وادعوه يستجب لكم إنه هو البر الكريم.